Kumbe kazi yenu ni muhimu sana, na mimi nataka niwatie moyo muifanye kazi hiyo vizuri. Tunawategemea sana, tunawategemea kwa sababu lengo hilo ambalo nimelizungumzia la kuleta usawa wa kijinsia halitakaa lifanikiwe kama nyinyi hamtafanya kazi vizuri, kama sisi wote hatutacheza kama timu. So we must play as a team, na kila mmoja lazima acheze namba yake. Sasa wewe kwenye wizara yako usipotimiza wajibu wako vizuri, wewe kwenye shirika lako usipotimiza wajibu wako vizuri, ujue pale kutakuwa na ombwe. Kwa hiyo kama ni mpira basi kutakuwa na uchochoro. Mfungaji atatufunga, na mfungaji hapa ni nani? Ni unyanyapaa, ni unyanyasaji na vitu vingine ambavyo hatuvitaki katika jamii yetu. Mnanisoma hapo? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo nyie ni chachu ya maendeleo ya kijinsia katika maeneo yenu mbalimbali. Mnayo kazi muhimu. Moja nimezungumzia ya taarifa, kuhakikisha kwamba taarifa zinafika huko, lakini pia zinafika kunakohitajika kutoka kwenu. Lakini kingine, mwe waelimishaji vile vile. Kama huyo ndugu aliyekuja kunitembelea jana. Yule alikuwa anasema nilikuwa siuelewi kabisa. Mkizungumza nikiona mtu anazungumza nasema ah, huyu vipi huyu anataka kuleta vurugu kwenye jamii. Nilivyomwelimisha, kumbe yeye mwenyewe ni mtekelezaji mzuri tu. Alikuwa ananiambia jinsi ambavyo amewasomesha watoto wake wa kike wa kiume, jinsi ambavyo anagawa haki sawa, anawatendea vizuri wote. Kwa hiyo nikamwambia kumbe tayari wewe ni champion, wewe ni mfano mzuri. Tuelimishe watu katika maeneo tuliyoko waweze kuelewa hizi dhana hasa maana yake nini, lakini maana hizi katika muktadha wetu. Hilo ni muhimu kwa sababu hizi dhana zina tafsiri tofauti tofauti katika miktadha tofauti tofauti, katika jamii tofauti tofauti. Ni muhimu kujua kwamba tunazungumzia jamii ya Kitanzania, usawa wa kijinsia katika jamii ya Kitanzania. Ndiyo, tunazo changamoto zetu zinazosababishwa na mifumo yetu ya kimila, desturi ya maisha, zipo changamoto. Lakini pia tuna mambo mengi mazuri ambayo tunayo, na yenyewe tuyaibue, tuyahimize, tuyaishi, watu waone kumbe si mambo mapya vile, kumbe ni mambo ambayo tayari tunayo, tunayatekeleza. Kwa hiyo tukifanya hivyo, tukielimisha watu wakaelewa hizi dhana vizuri, tukaanza kuziishi, basi jamii yetu itastawi, itaendelea. Na ndicho tunachotaka, si ndio? Tunachotaka ustawi na maendeleo ya jamii. Tunachotaka kila mtu afurahie maisha, si ndio? Mwanamke, mwanaume, kama kuna fursa kila mtu azifaidi. Kama ni kuna chochote kile ambacho kitamnufaisha mmoja, basi mtu asibaguliwe, yeye awezeshwe kuzifaidi. Lakini kuna jambo lingine ambalo ni muhimu katika hili. Katika mazingira yetu lazima tulione hili. Kwa Kiingereza mnaita gender equity, eh? Kiswahili chake nitamuuliza dada Usu baadaye. Lakini hapa tunazungumzia zile hatua mbalimbali za makusudi kuhakikisha kwamba wale wenye udhaifu wa aina fulani fulani basi wanawezeshwa kukabiliana na udhaifu huo. Kama tunajenga jengo, tunajenga ofisi, na hapo kwenu kuna watu wenye changamoto tuseme za ulemavu wa viungo, unawawezeshaje? Masuala ya kijinsia haya. Unawezeshaje kupata huduma sahihi? Umejenga tu mangazi mengi mengi tu mpaka kule juu ndio ofisi ya mtendaji mkuu, ya katibu mkuu iko kule juu. Anafikaje huyu mlemavu wa viungo? Hakuna hata lifti, hakuna utaratibu wowote. Na hapa naona kuna young mothers hapa. Sasa yuko kwenye hiyo stage, ana katoto kachanga, hana huyo mhudumu nyumbani. Unamwezeshaje?
Na bahati nzuri niwaibie kama hawajawaambia, tunataka tujenge pale Mtumba, tunataka tujenge ECD Center, kituo cha malezi na makuzi ya watoto. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kumbe huyu mama mchanga, huyu asema mama mchanga, mama
Mwenye
mdogo, mama kijana.
mama mwenye ambaye yuko kwenye umri wa uzazi.
Sasa mimi nataka tuwe kutafsiri young mother, kama akina Hadija,
Mm.
Anaweza kamwacha mtoto pale akiwa anajua kwamba yuko salama, akaenda kufanya kazi zake vizuri. Mtoto akihitaji huduma fulani anaweza karudi akampa huduma zake, akarudi kufanya kazi vizuri. Sasa hivi tunataka kuhakikisha kwamba ECD centers, hivi vituo vya malezi na makuzi ya watoto mchana, vinaenea nchi nzima na hususan maeneo ya kazi. Na nikisema maeneo ya kazi sio tu maeneo ya maofisini, nimetolea mfano wa Mtumba, lakini masokoni hapa nadhani soko ile hapa Dodoma hapa nadhani kipo, na masoko mengine Mwanza nishatembelea yapo, maeneo yote ambapo watu wanafanya kazi. Ndio vikwazo hivyo ninasema vinamfanya mtu kutokana na hali yake ya maumbile, jinsi alivyoumbwa. Huyu ameumbwa kuwa mama, ana mtoto, ametekeleza jukumu la kuwa mama. Sasa tusimnyime fursa kwa sababu ya hali hiyo, tumwezeshe, tumtengenezee miundombinu ya kumwezesha kuchangamkia fursa zingine, kufaidi maisha kama watu wengine kwa kuweka hiyo miundo mbinu rafiki kama hilo nilozungumzia. Nimetoa mfano wa ECD centers, vituo vya malezi na makuzi kwa watoto, viwawezeshe wanaofanya kazi, wanaofanya biashara waweze kufanya kazi zao vizuri bila kuogopa au bila kuhofia usalama wa watoto wao. Sasa hivi viko kama 6,000 na kitu hivi, lakini kama nilivyosema ni jambo ambalo inabidi tulitekeleze kwa nguvu. Na nyie wote hapa nawaomba tuwe mabalozi juu ya jambo hili, kwa sababu naamini litatusaidia sana, na mifano ipo. Hapa Dodoma nadhani viko kama ngapi? Zaidi ya kwa mkoa mzima itakuwa zaidi ya 60 au kitu kama hicho. Kule Bahi sijui na wapi huko. Kwa vipo, mkitaka kwenda kuona viko vinafanyaje kazi, vipo. Watu wa Dodoma wanaweza wakawaonyesha. Kwa hiyo nilichukua nasema nyie ni chachu au sisi ni chachu ya mabadiliko chanya katika jamii yetu. Twendeni tukalete huo uchachu chanya katika jamii yetu, katika huko tunakofanya kazi, taasisi, maeneo tunakofanya kazi. Kazi yenu sio tu kuleta taarifa wizarani kwetu au kupokea taarifa au kokote kusipeleka zinapohitajika kuhusu masuala ya kijinsia, ni pamoja na kuwa chachu ya mabadiliko chanya, lakini bila kusahau kwamba lazima tuendane na muktadha wa mazingira yetu, wa jamii yetu, wa mila na desturi zetu. Sasa hapa mmekutana, nasema ni brains, vichwa ndio mmekutana hapa. Kazi kubwa ambayo mkurugenzi alituambia hapa, kazi kubwa ambayo tunafanya hapa ni kuimarisha uratibu ili tuweze kucheza kama timu. Sasa mimi nitaongezea kazi kubwa ambayo mtakiwa tuifanya pia ni kustrategize, kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto iliyopo. Nina uhakika katika yote ambayo mtazungumza, kuna maeneo mtaona hapa tunakwama, na tunakwama kwa sababu fulani.